WhatsApp na kuzuia uvamizi ama wadukuzi kuweza kudukua akaunti yako. Basi ambatana nami ni kufundisha mbinu hii rahisi kabisa. Basi cha kwanza kabisa utafungua WhatsApp yako. Baada ya kuwa umefungua WhatsApp, utagusa vidoti vitatu hapa juu ili kwenda kwenye upande wa setting. Baada ya kwenda kwenye upande wa setting, utagusa hapo kwenda kwenye setting, na baada ya kuwa umefika kwenye setting, utagusa sehemu hii imeandikwa account. Baada ya kufika kwenye sehemu hii account, ili kuwezesha usalama huu ambao utaweza kuokoa account yako na uvamizi au udukuzi, utagusa sehemu hii imeandikwa two step verification. Baada ya kugusa two step verification itafunguka kama hivyo. Ninakwambia kwa ajili ya usalama zaidi, basi utaweza kuwasha two step verification. Labda nikueleweshe tu kidogo. Two step verification ni usalama ambao unahitaji pale unapokuwa unataka kuingia kwenye akaunti yako, inakuhitaji kuthibitisha mara mbili. Utatumiwa message kama kawaida, hiyo ni uthibitisho wa mara moja. Basi utaongeza uthibitisho wa mara mbili ili kuweza kuzuia uvamizi ama udukuzi ambao bila kuwa na uthibitisho mara mbili ingekuwa rahisi mtu kama anajua una vitu vya msingi vya muhimu angeweza kufanya udukuzi huo. Basi tutagusa hapo chini kabisa kwenye turn on ili kuendelea na kuiwasha. Gusa turn on hapo, atakwambia tengeneza pin yenye namba 6 ambayo utakuwa ukiitumia sasa endapo utakuwa una login kwenye akaunti yako, ili ikitokea kwamba kuna mtu amedukua akaunti yako, itahitaji azifahamu hizi pin, kitu ambacho inakuwa kidogo ni ngumu. Kwa hiyo utajaza pin hizo, na baada ya hapo utajaza tena mara ya pili. Basi hatua ya mwisho hapo utaona inakuhitaji uweze kujaza email, na email hii ndio itakusaidia wewe kureset hizo pin au kukuwezesha wewe kulogin kama endapo hata pia utasahau hizo pin ambazo ulikuwa umeziweka hapo, utatumia email hiyo, na hiyo email ambayo utajaza hapo itakuwa ndio email kwa ajili ya kukuwezesha wewe kuthibitisha kuwa ni wewe na kuweza kuingia kirahisi. Turn on. Na mpaka sasa tayari akaunti yako iko salama na sio rahisi kudukuliwa kama hivyo. Kwa hiyo hii ni Maujanja Zone. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe ili uendelee kupata tips na mbinu mbalimbali za mitandaoni kama hizi kirahisi. Asante.